Course, it's another beautiful Friday kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV. Zile habari za burudani na za kuburudisha pia unazipata right here on your favorite channel, on your favorite show, with your favorite presenters. It's your boy Sammy Sago right here.
What? It's your guy Susie, aka Sorry Baby. It's a Friday. It's crazy Friday. We got a party all night. Kama kawaida weekend design kama ndo inaanza hivi so.
Party all night kwa hela gani? Hem, niache mimi kudanganya danganya watu.
Mshahara bado haujaisha, niache.
Bana, bonge moja la show ina happen right now. Usikose zile story kubwa kutoka kwenye ENEWZ. Tuko na Coca-Cola muda huu ambao anatupa nguvu za kutosha. So kama vipi, onja msisimko wa Coca-Cola, lakini pia enjoy Coke yako ya baridi huku una roll na ENEWZ ya EastAfricaTV. Waziri Mwakyembe ametoa onyo kali sana kwa wasanii. Ni onyo gani hilo?
Mwanamuziki ni raia kama raia wengine, ana haki chini ya katiba kama raia wengine, ibara ya 18.
Stay tuned for that. Lakini pia Keisha ametangaza kurudi kwenye mziki bila kiki. Linawezekana hilo?
Inawezekana.
Nimaliza masomo mwaka jana, nikajifungua mtoto. Kwa hiyo ikabidi nimlee mtoto wangu kwanza vizuri.
Stay tuned, hizo stories zote tunazo kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV kwenye KKM leo sasa.
Yes, kutoka katika mitandao sasa.
Dulla Makabila huyu hapa, Husna Sajenti huyu hapa, malavilavi dunia nzima.
Malove. Unajua kuna kipindi Dola alisema kwamba eti hawa dates na nini akatuficha na vitu kama hivyo hapo, lakini ehe.
Akakanusha. Eti akakataa. Wasanii nao kukanusha vitu ambavyo vipo.
Ndio hapo. Kumbe pembeni wanajigijigi.
Wasifanya get down on it. Come on now, get down on it.
Ah, get on it.
Ah. Anyway, Dulla Makabila na Husna Sajenti wameweka wazi kwamba wanajigijigi, kwamba ni wapenzi, na Dulla Makabila ameweka ujumbe huo of course kwenye IG yake, ambao ujumbe huo umetrend kinoma, akisema anataka dunia nzima ijue kwamba kwa sasa mke wake ndo Husna Sajenti.
Ah.
Mshikaji wa Kisingeli amefall in love kwa dansa.
Issue ni kwamba ataweza kuwalea watoto wa Husna Sajenti? Hilo ndio swali.
Wewe kuhusu nini watu wanavolea watoto wa watu? Hebu acha.
Wewe, unajua inabidi akubaliane na yote.
Bana. Dulla anatengeneza muziki mzuri sasa hivi, anafanya show, anatengeneza hela.
Jakataa. Jakataa.
Hana mahali pa kupeleka hela zake, acha wamchune.
Ataweza kuhandle. Mtoto mzuri yule.
Anyway, story nyingine ambayo ina trend Bongo bana inamuhusu Nuh Mziwanda. Wakati Dulla na Husna mahusiano yao yako kwenye moto moto, Nuh Mziwanda anamtakia kila laheri ex wake baada ya kuolewa na mwanaume mwingine.
Na wow. But by the way, watu wanasema eti ni kiki ya ngoma mpya ya Nuh Mziwanda.
I don't know man if this is true or not. Nimeona kwenye IG ya Nuh Mziwanda hii issue ina trend, hii message ya Nuh Mziwanda ina trend, amemtakia Nawal kila laheri, anaona kama ni movie hivi, lakini inasemekana kwamba aliyekuwa mke wa Nuh Mziwanda Nawal ameolewa na mshikaji mwingine.
Maskini.
Alikuwa tayari ana mtoto mmoja na Nuh Mziwanda anaitwa Anya, na of course wataendelea kulea mtoto wao kama marafiki, but as we know kwamba kwa sasa Nuh Mziwanda na Nawal hawako tena pamoja.
Yeah, na unajua inasemekana kwamba nini, kwamba Nuh Mziwanda alionekana kanisani siku ya Jumapili akiwa ameenda kanisani kusali.
Kwa hiyo inamaanisha kwamba Nuh Mziwanda amesharudi kuwa Mkristo tena.
Yes.
Alibadilisha dini akawa Muislamu, sasa amerudi tena kuwa Mkristo. Sijui hili linawezekana, but
Yaani unajua namuonea Nuh Roma alitoka kwenye vipigo. Mangumi, mateke na kila kitu.
akaja huku tena akaachika huku.
Amerudi huku tena baba.
Da. Jamani. Irene Uwoya, Wolper, hebu mchukueni Nuh. Anyway.
Wape kibenteni cha kike. Alright, it's Crazy Friday kama kawaida, bado tunaendelea na ENEWZ kupitia EastAfricaTV. Mimi naitwa Suzy aka Sorry Baby, niko na Muhenga.
It's your boy Sammy Sago right here. Hii ni ENEWZ ya EastAfricaTV. Tuko powered muda huu na Coca-Cola.
Yes, na sasa hivi ni time ya mastori ya town. Na leo bwana, siku ya jana kilifanyika kile kikao kikubwa kabisa na waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Dr. Harrison Mwakyembe ambaye alikuwa na wasanii mbalimbali wa sanaa nchini Tanzania.
Of course alifanya mkutano na wasanii wa muziki wa Bongo Flava, wasanii wa muziki kwa ujumla, na basically ilikuwa ni kujua changamoto ambazo wanakutana nazo kwenye muziki wao, kitu gani kifanyike ili ku solve changamoto hizi na kuokoa tasnia yetu ya Bongo Flava.
Yeah.
Lakini pia Waziri Mwakyembe alitoa onyo kwa wasanii wale ambao wamekuwa na wakiendekeza ile tabia ya kutaja majina Haswa ya viongozi, umeona bana, kwenye rekodi zao, akiwaambia kwamba kwa namna moja ama nyingine tabia hiyo inaweza ikawapelekea wakapata matatizo na kujikuta mahakamani. Tuli kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV. Kama ulipitwa na kikao hichi cha Waziri Mwakyembe na wasanii, jambo moja kubwa na muhimu ambalo alizungumza ni hili.
Uhuru wa kutoa maoni yako, lakini hakuna haki dunia hii isiyo na mipaka. Tunaisema hilo mara kwa mara, na hakuna nchi duniani ambayo ina haki zisizo na mipaka. Hiyo nchi iko katika ndoto zako. Ibara 30 inasema usitumie haki yako kufinya haki za wengine na kuhatarisha maslahi ya umma. Sasa mbunge anaweza kukuchochea useme anayotaka yeye aseme, au wewe unafurahishwa na kinachosema bungeni na wewe ukitumia kwenye sanaa. Utaumia kijana wangu, kwa sababu mbunge analindwa na katiba hiyo hiyo ibara ya 100. Nimeona nije nayo muisikie vizuri, ambayo wewe huna. Ibara ya 100 inasema nini? Ngoja mwisho niyosomee. Sasa wengi mnafikiri kwa sababu nimemwona Mwakyembe si anafoka kule, basi na mimi nafoka hivi hivi. Utapelekwa mahakamani. Usituombe msaada kukutafutia wakili, hata Msando atakimbia. Ibara ya 100 inasema kutakuwa na uhuru wa mawazo, majadiliano na utaratibu katika bunge, na uhuru huo hautavunjwa wala kuhojiwa na chombo chochote katika Jamhuri ya Muungano. Sasa huo ni uhuru mkubwa kweli kweli ndani ya bunge. Sasa na wewe ukahamasika kwamba na wewe una uhuru huo, kijana wangu, hutafika mbali. Ndio hicho kilichokuwa kinanitisha, na huo ndio muktadha wa matamshi yangu ambayo baadhi yenu mliropoka kweli kweli, anatuzuia. Imba, utaenda mahakamani, tutakupeleka. We jiingize kama mbunge, sijui mbunge kwenye nyimbo, huna hiyo protection ya ibara ya 100. Nachotaka mfanikiwe katika tasnia yenu kama wanaofanikiwa wengine wote duniani. Na hili haliko Tanzania tu, haliko Tanzania tu. Ndio maana nilikuwa na wahoji vijana wengine kuniambia, hebu niambieni, dunia hii msanii gani amefanikiwa sana kwa kuingia kwenye siasa fifi? Siasa fifi ni za kupointi watu badala ya issues. Mmoja akasema ndio, nishawahi kumsikia Bob Marley. Nikasema nitajie wimbo, maana mimi mwenyewe msanii mzuri tu. No woman no cry. Unajua ni aibu kubwa sana. No woman no cry ndio siasa. Hizo ni issues. Basi hata rafiki yangu sisi tulipokuwa tunakuwa tulikuwa na soul brother number one James Brown bwana, anasema I'm black and proud. Hiyo ni siasa. These are issues. Wewe sasa, lakini hata hivyo Lucky Dube bwana alikuwa anaimba siasa. Siasa gani? Oh, wimbo wa Prisoner. Jamani, hebu basi jueni basi Kiingereza. Hizi ni issues. Kwa hiyo vijana wangu, imba unavyotaka, una uhuru wote. Issues, no problem. Lakini don't tamper with other people's rights. Taja jina huyu jamaa kidevu chake kwa upande na ndevu nyingi, wanajua huyu. Watu wengine wanajua tu kwamba huyu anamsema Mwakyembe. Mafumbo gani? Wanasheria tunaita innuendo. Sasa innuendo hiyo itakuharibia bure wakati wewe. Mimi namfahamu mwanamuziki mmoja tu wewe ambaye alikuwa kazi yake kubwa ni kupambana, Pela Robinson Kuti, lakini amekufa maskini. Vijana wangu, nawatakia kila mtu hapa awe na ndege, kila mtu hapa awe na maisha bora. Tasnia hii imetajirisha vijana wengi sana duniani. Kwa nini sio Tanzania? Na vipaji mnavyo vikubwa sana. Tumieni vipaji vyenu kusaidia familia zenu, kusaidia na nchi yenu. Na mimi naomba niwahakikishie, hakuna nchi bora kwenu nyewe wasanii kama Tanzania. Nafika mpaka vijana wa Tanzania bila aibu, anasema, anaimba, anasema natamani ningezaliwa mbwa Ulaya. Unajilani mwenyewe kwa sababu utabakia mbwa hata hapa.
Ni aibu tupu. Unajua ni kuzuzuka kwa ajabu. Dunia inakusikiliza. Nyie mna nguvu sana, mnasikilizwa kila mtu, watoto mpaka watu wazima.
Yes, bana pia kamati na wale wasanii ambao walikuwepo kwenye mkutano na waziri walipata nafasi ya kupiga kura kuchagua wasanii watatu ambao watakuwa karibu na wizara ya Mwakyembe katika kufanya kazi, kujishughulisha na masuala ya Bongo Flava.
Aha.
Palikuwa pana wasanii pale walipiga kura na wasanii ambao walichaguliwa na kupigiwa kura. Azma Mponda alipata kura nyingi
Nikki wa Pili alipata kura nyingi.
pamoja na Witness wawakilisha miongoni mwa biggest female rappers kutoka Tanzania. Witness naye pia alipata kura nyingi na wakachaguliwa hao watatu. Umeona bana, ambao kwa namna moja ama nyingine wataweza kufanya kazi karibu zaidi na waziri katika masuala tofauti ya muziki wa Bongo Flava. Yes, lakini pia kama ambavyo unaona kwenye kikao hichi wasanii walipata nafasi ya kumpa pole Waziri Mwakyembe ambaye alimpoteza mke wake mwaka huu. Walimpa zawadi ya saa ambayo ilikuwa ina urembo tofauti, mambo tofauti ambayo yanapatikana Tanzania. Kama ni miongoni mwa watu ambao wamefuatilia kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram, utagundua kwamba Nikki wa Pili aliandika ujumbe na kusema ni kawaida ya wasanii wa Bongo Flava kutohudhuria au wachache kuhudhuria kwenye vikao kama hivi, kitu ambacho of course naweza nikasema kwamba kimekera watu wengi, si ndio?
Yes, kama ukiangalia kwamba kikao ni cha wasanii na waziri amejitokeza pale, amesema kwamba njoo tukae tu discuss, tuangalie matatizo ambayo mnakutana nayo katika sanaa. Alafu ukiangalia hapo, ukiangalia picha unaona kabisa ukumbi uko empty, yani ukumbi ni mtupu, hakuna wasanii. Wasanii wachache sana ambao wameweza kujitokeza, kitendo ambacho kiukweli kimewakera watu wengi. I believe hata mwenyewe waziri lazima atakuwa amekereka in one way or another.
Yes, kwa sababu so far takwimu zinaonyesha kwamba wasanii zaidi ya 400 wamejiandikisha. Acha wale ambao hawajajiandikisha tu, wamejisajili. Wasanii zaidi ya 400 wamejisajili tayari BASATA kwamba wao ni wasanii wanafanya sanaa ya muziki Tanzania. Ya, hao tu wa 200 wangejaa pale mule ndani tayari ule ukumbi ungekuwa at least umejaa uko full.
Yeah, sure.
So of course wasanii mnabidi mbadilike kidogo mnapoitwa ili kuongelea matatizo yenu na changamoto kwenye muziki wenu, jitokezeni. Waziri wenu ndio yule na yule ndio mwakilishi wenu, au naweza kusema ndio gap yenu to the government. So mnapokuwa hamumpi ushirikiano huyo, mnategemea mtampa ushirikiano nani?
Alafu the end of the day unashangaa siku nyingine tena mnaanza kuja kulalamika, wakati mkiitwa hamuendi.
Ni ENEWZ ya EastAfricaTV. Asante sana kwa kwao ambao unaendelea kuifuatilia.
Moja kati ya wasanii wa Bongo Flava nchini Tanzania ambaye itakuwa amemisiwa na watu wengi sana ni Keisha. Unajua Keisha amekaa muda mrefu sana kimya katika game ya Bongo Flava, na sasa hivi anasema anataka kurudi, lakini hataki kurudi kwa kike kama wasanii wengine ambao wanafanya.
Shurad Keisha anasema kwamba hatutumia kiki, amekuwa kimya kutokana na masomo na kulea watoto wake. So right now she's back in the game, she wanna take over Bongo Flava kama Bongo Flava diva mwingine mkali tu.
Yeah, sure.
So we give her a shout out. Anasema anarudi kwenye game, hataki kiki. Tuko na Keisha.
Nimemaliza masomo mwaka jana, nikajifungua mtoto. Kwa hiyo ikabidi nimlee mtoto wangu kwanza vizuri. At least sasa hivi ana miezi 8 9. At least sasa hivi naweza nikaanza hata kuingia studio. Kwa sababu hata moods zilikuwa hazipo. Kwa hiyo nilikuwa nipo yani nyumbani.
Ukiwa nyumbani unajishughulisha na nini?
Nalea watoto wangu.
Unafahamu mziki ni sehemu ya kazi yako, unalea watoto bila au baba anasaidia kidogo, maisha mengine anaenda?
Na kwenye mziki kuna hata kama hufanyi show, lakini kuna nyanja nyingine ambayo unaweza kupata pesa kupitia mziki. Kupitia caller tunes, ringtones and so on. Kwa hiyo naishi kupitia hivyo vitu na vile vile mume wangu ananisupport. Yeah.
Kusema mume ni kwamba amekuoa au?
Obviously mimi ni mke jamani.
Sawa, sasa unaambia nini mashabiki zako?
Naambia tu wawe na subira, waendelee kunisubiri. Siwaahidi lini lakini waendelee kunisubiri. Ni muda mfupi tu, yani kama amekula ng'ombe mzima abakisha mkia.
Magonjwa mengi yamejaa, vishawishi ndiyo taa, humulika huku na kule.
Yeah.
Okay. Sawa. Ehe, kwa muda ambao umekaa kimya kidogo, mambo mengi yamefanyika, kipindi chako kilikuwa sio kipindi cha trendi, kilikuwa sio kipindi cha kiki. Unavoliona ili game unapotaka kuamua kurudi, utaliweza kweli?
Watu watachagua wenyewe, watachagua kwamba wanataka mziki wa kiki au wanataka mziki mzuri. Kama wanataka mziki mzuri watapata mziki mzuri. Kama wanataka mziki wa kiki watafute mziki wa kiki wafate.
Mimi sifanyi mziki kiki.
Kwa maana kwamba kama utakuwa mziki wa kiki hautoweza kuufanya.
Siwezi kufanya mziki wa kiki kwa sababu mimi ni msanii halisi. Umenielewa vizuri? Sibebwi. Sababu kama nimeweza kupita kipindi kile, maana yake ni kwamba una kipaji halisi. Sasa hivi mziki wa kiki maana yake wewe unataka kiki zikubebe wewe kwenye mziki. Mimi sitaki kiki zinibebe kwenye mziki. Nataka mziki wangu ndo ubebe kiki. Mziki wangu ubebe nini? Ubebe kiki kwamba Keisha ametoa ngoma kali. Bwana, yani hebu itafute usikilize kitu kama hicho. Au kama unavyoona Aslay hajatoka na kiki, katoa nyimbo kali 3, 4 sio zile, na ni kali zote unazisikiliza unaona kabisa ni nyimbo kali. Kwa hiyo mziki mzuri upo. Kuna mziki wa kiki na kuna mziki mzuri. Kwa hiyo mziki mzuri wa usubiri. Kama mziki wa kiki waangalie wengine ambao wanatafuta kiki.
Asante sana, naomba kushukuru kwa machache ambayo nimeyachukua na yapeleka kwenye TV. Msalimie shemeji, sio?
Asante sana, asante.
Yes, ni time ya cheche ya favorite segment muda huu kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV, right?
Yes, na leo bwana tunaangalia je, wasanii ambao wamefanikiwa zaidi katika mziki ni wale wenye mziki mzuri, means kwamba wenye kazi nzuri, au ni wale wenye kiki kubwa? Sababu wewe uko wapi hapo?
Jamani, waliofanikiwa zaidi kwenye game ni Harmorapa au Aslay?
Mziki wetu sasa hivi mtu anapata umaarufu kwa sababu ya juhudi zake mwenyewe.
Wanapata umaarufu kupitia kiki, ila wachache wanapata umaarufu kupitia kazi zao.
Wanapata umaarufu kwa sababu ya kazi nzuri na ushindani mkubwa uliokuwepo sasa hivi.
Kwa hiyo mtu yoyote msanii, kama unataka kitu chako kipande juu, lazima kiwe kizuri kwanza, afu ndo mambo ya kiki. Kiki sidhani kama kuna kiki, yani kwamba kwenye muziki labda upate kiki.
Kitu ambacho naamini mimi, wasanii wanapata umaarufu kwa sababu ya kazi nzuri.
Bwana, asante sana kwako wewe ambao umestick na sisi kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Asante sana kwa Coca-Cola, of course, endelea kuonja msisimuko wa Coca-Cola. Get yourself a cold Coke, it's a weekend. So anza weekend yako na msisimuko wa Coca-Cola, afu ndio inakuwa mzuka. At the same time, asante sana kwako wewe ambao umetuma picha za video, picha na video za Hala 5 kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa na umejiona kwenye TV. I hope umefurahi, na kama hujajiona basi don't worry, we got them pictures, na anytime utashangaa kwamba picha yako au video yako ipo kwenye zile video za Hala 5. Mimi naitwa Sam.
Naitwa Suzy aka Sorry Baby out. Hey, ni aje another day. Karibu sana kwenye ENEWZ kupitia EastAfricaTV. Huyu hapa anaitwa Dennis Shai, yuko pande za Sumbawanga, anapa hai baba na mama yake, dada zake pia na kakake akiwa pande za Mwanza. Ujumbe tupendane. ENEWZ ndo habari ya mjini. Hey, huyu mwingine anaitwa Neema Paul, anawatakia Halo 5 mume wake Paul, watoto zake Roy, Aaron, Kazungu na Elisha wakiwa Igunga Tabora pamoja na wako zake wote. Oh yes, mwingine anaitwa Bosco anawatakia Halo 5 wanakwaya wote wa Central. He, basi sawa. Mimi nimemaliza. Nasikia utamu sana kuendelea kufanya Halo 5, lakini design kama ndo inatakiwa ni sepa hivyo. Mimi naitwa Suzy. Bye bye.